Mambo vipi? Karibu katika my YouTube channel. My name is Frado FX. Kama ni mara ya kwanza, hakikisha umesubscribe. Na leo nimekuja na video moja ya video ambayo ni nzuri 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 sana. I hope utaipenda. Ni namna gani sasa unaweza ukapunguza kupoteza muda ili uweze kufanikiwa kwa haraka katika biashara ya forex, kwa sababu kuna watu tulitumia miaka 2, kuna watu walitumia miaka 3, kuna watu walitumia miaka 4, kuna watu walitumia mwaka mmoja. Tunatofautiana, na tofauti inakuja kwa sababu wale ambao walitumia miaka mingi kama mimi na wengine ni kwa sababu kwanza the way ambavyo tulisoma, hatukuwa na mentors, sisi wenyewe tulikuwa tunasoma, hakukuwa na YouTube channel ambayo unaweza ukaikuta imezungumzia vitu openly kiasi hiki, hasa hapa Bongo. Kwa hiyo kama lugha na yenyewe ni changamoto, maana yake sasa unakuta kwamba inakuwa ngumu sana wewe kuja kurudi kwenye mstari ambao ni sahihi. Na shida ya mentor, mentor ulikuwa unampata wapi? That time mentors ilikuwa ni changamoto kidogo, ilikuwa bado ni siri. Watu wengi ambao walikuwa wanaifahamu walikuwa wapo tayari kufundisha. Sasa leo tutaenda kusoma jinsi ya kupunguza muda huo wa kupoteza kiurahisi. Unaweza ukafanikiwa vipi? Sio kiurahisi, lakini kwa muda mchache unaweza ukafanikiwa vipi biashara hii ya forex. Hizo mbinu sasa, mbinu ya kwanza kabisa, tafuta mentor. Na huyo mentor lazima uwe tayari umepita, kama ana Instagram page, ufahamu trading style yake ni ipi. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu lazima uangalie saikolojia yako. Wewe ni muoga au unajiamini? Kwa maana ya kwamba, je, wewe ni mtu ambaye utaweza kutrade, unaweka orders zinakaa siku 3 au wiki, au pengine wewe unataka kutrade baada ya dakika 15 umefunga order. Kwa lazima umfahamu huyo mentor. Je, ni scalper au ni swinger? Kama na swing ndo huyo wa muda mrefu, kama na scalper ni wa muda mfupi. Sisi tumeelewana kama hapo. So kama unataka kuscalp, that means huyo mentor lazima awe na strategy ambayo ni ya kuscalp, kwa sababu saikolojia yako wewe ni muoga, huwezi ukaweka trade kwa muda mrefu. Kwa lazima pia uangalie strategy yako na I mean uangalie saikolojia yako, kitu ambacho watu wengi wanasahau. So unakuta unabadilisha strategy, unabadili strategy, kila aina ya strategy. Unakuja kufahamu strategy inayofaa baada ya miaka 3. That happens kwa sababu tunashindwa kujitambua sisi wenyewe. Lazima ujitambue wewe kwanza, kisha jitambua, then unatafuta mentor ambaye anaendana na psychology yako. Kitu cha pili, stick to that strategy. Hiyo strategy ambayo sasa wewe umefundishwa, lazima ubaki kwenye hiyo strategy. Okay? Lazima ubaki kwenye hiyo strategy, kwa maana ya kwamba usiwe mtu wa kubadili strategy baada ya strategy. Usiwe mtu wa kubadili strategy baada ya strategy. Hicho ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo usiwe mtu wa kubadili badili strategy. Stick to that strategy. Okay? Sasa kwa sababu gani? Umekuja kwa Frado, umelipa dola 100. Okay? Umesoma ile strategy, umeenda kwa muda ukasikia tena tangazo Instagram, jamaa na strategy inaitwa sijui Gold Diggers sijui what what. Umeenda kusoma ile strategy, umelipia pia, au pengine ni umelipia kiasi hata kikubwa zaidi ya hicho. At the end of the day, hiyo pesa ambayo unaipoteza hapo, pengine ungeitumia kama mtaji au ungeinvest kwenye biashara zingine, ingekusaidia, kwa sababu kwanza bado mindset yako haijatulia, bado unayumba yumba. At the end of the day, hata pesa ukitoa still utakuwa haujaenda mazima. Kikitokea kitu kidogo tu pembeni, una shift unaenda kwingine. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi. Namba 3, lazima udevelop kitu kinaitwa RM formula, yani risk management formula. Na hii risk management formula inazungumzia vitu vifuatavyo. Cha kwanza, kila trade moja unayoweka una riski asilimia ngapi ya mtaji wako wote. Kwa mfano maybe ni 3%. Maana yake kila trade ambayo unaichukua wewe, kama account yako balance ni dola 100, hupaswi kuriski zaidi ya dola 3. Kwa hata stop loss yako pia inategemea hapo, kwamba ukitokea ukapata stop loss ya pips 50, hata ukitumia lot size ya mwisho, sio kwenye currencies, hata ukitumia lot size ya mwisho bado utariski dola 5 ambayo ni kubwa kuliko dola 3. Okay? Kwa hiyo hii inakuwa ina create discipline.
Hii ina create discipline. Lakini pia kuna kitu cha msingi sana ambacho ni risk to reward ratio. Risk to reward ratio hii ni nini? Risk to reward ratio ni asilimia ya kile kiasi ambacho umerisk na kile ambacho unategemea kupata kama faida. Na hii ni muhimu sana, na hii inaendana na kitu kinaitwa accuracy. Okay? Accuracy yako inavyokuwa kubwa zaidi, hata risk to reward ratio ikiwa ndogo, still unaweza kuwa kwenye profit. Lakini ikitokea accuracy yako ikawa 20%, maana yake unafosiwa almost isiwe below 1:3. Yaani hapo nimekupendelea sana. Si tumeelewana hapo? Sawa? Sawa, that is not a good way. Nitawa check me on WhatsApp kwenye 0754958520. Alafu niombe niambie nitumie ile chati ya, nadhani ipo kwenye PDF. Niambie nitumie ile chati ya accuracy na risk to reward ratio ili uweze kuconfirm. Sawa? Accuracy maana yake nini? Kwamba kwenye trades 10 wewe una uwezo wa kupata trade ngapi? Kama unaweza kupata trade 3, maana yake accuracy yako wewe ni 30%. Sawa? Kwa ili upate accuracy lazima uwe umeifuata hii stage ambayo inafuata. Kwa hivi vitu lazima viendane. Risk to reward ratio hauamui tu wewe. Risk to reward ratio inategemea na accuracy. So nitawatumia hiyo chart WhatsApp kwenye hiyo 0754958520. Make sure unanitafuta. Okay? Ni bure na kutumia bure. Lakini kwenye namba inayofuata, namba 4, make sure ume backtest. Na hii ndio shida kubwa. Watu wengi hawa backtest. Yaani mtu ameanza kutrade leo, yametokea kutokea, amepata loss 2-3, ameacha strategy. Au ana trade bila ku backtest. Lazima ubacktest strategy yako ili ufahamu accuracy. Yaani accuracy hutaijua kama huja backtest. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Not less more than 100 trades. Sisi tumeelewana? Sio chini ya trades ngapi? 100. Make sure ume backtest. Backtesting unaifanya vipi? Unaweza ukalipia TradingView ukatumia Soft4X, hiyo ninayo kama unahitaji. It is 50 USD. Lakini hii Soft4X ukilipia 50 USD maana yake ni forever. Sawa, ni forever, lakini hii inafanya kazi MetaTrader 4 peke yake. MetaTrader 4 peke yake. Hii ni backtesting tool. Lakini pia unaweza uka backtest kwa kutumia TradingView ambao unaweza ukalipia kila mwezi unakuwa unalipia. Namba 5 ni kwamba lazima uwe na specific pair. Yaani lazima uwe na pair fulani ambazo umezichagua kutrade. Imagine umeanza leo kutrade. Imagine wewe ni dereva, leo hii hii unataka kujifunza kuendesha gari, hiyo hiyo unataka kujua uendeshe pikipiki, siku hiyo hiyo unataka ujue kuendesha trekta, siku hiyo hiyo meli, huyo huyo kila kitu unataka kujaribu wewe. It is very very difficult. Ni ngumu mno kuliko maelezo. Ni ngumu sana. So hata kwenye forex pia lazima utafute pair zako chache. Almost 3, zisizidi 3. Na kwa utafiti mdogo tu ni kwamba if you want to be profitable in forex trading, lazima uwe na few pairs. Lazima umechagua pair zako fulani, usitrade kila kitu. Na point ya mwisho ambayo unapaswa kuifahamu, lazima uwe na muda sahihi wa kutrade. Kwa sababu always ambacho kinafanya uwe na setup fulani au entry fulani ni muda, sio muonekano wa market structures, ila ni muonekano wa structures with respect to time. Hii ni moja ya siri kubwa sana, na kama make sure unasambaza hii video kwa watu wengi, kwa sababu inaweza kuwa video ambayo itabadili watu wengi. Kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakitrade lakini hawafuati hizi principle. That's why huu ni mwaka wa 3, wa 4, wa 5 hawaoni profit, kwa sababu ya principles kama hizi ambazo wamezisahau. Amina, nadhani hapo tutakuwa tumeelewana. Lakini pointi ya mwisho kabisa, pointi ya mwisho kabisa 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 ni urudie tena hicho ambacho nimekuambia. Repeat it again and again and again.
Usisahau ku backtest, usisahau kuwa na RM formula, usisahau ku stick to that strategy kwa kui backtest mpaka uone kwamba imefeli, kwa sababu kuna muda utakuta kwamba strategy haikuruhusu risk to reward ratio ambayo inaendana na accuracy yako, so that means imefail, huwezi ukaifanyia kazi. That is very very important. You can shift to another strategy. Nitakushauri uanze na smart money concept, itakusaidia pakubwa sana. Bila shaka utakuwa umenielewa, so make sure umenicheck WhatsApp hapo, lakini pia Instagram nitaweka linki hapo.